Kwa mujibu wa waziri wa maji na mazingira katika serikali ya kaunti ya Bungoma, Renson Maheti, mpango wa ujenzi wa ukuta huo utasaidia pakubwa kukinga maradhi yanayotokana na uchafu, huku akisema kuwa mradi huo utachukua kipindi cha miaka 3.
Tumeanza na tuko na mipango ya kufanya hii project iwe one of the most modern dump sites. Sababu tutakuwa na components mingi sana hapa, Vincent. Ukuta of course ndio itaonekana sana. Tuko na ma sentry house na ofisi kidogo hapo. Tutakuwa na toilets and bathrooms. Nataka wazilocate vizuri iwezekanavyo.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wamelalamikia ukosefu wa vyoo kwa wajenzi wanaofanikisha shughuli hiyo na kumtaka mwanakandarasi kuwajibika kwa swala hilo.
Toilets were supposed to be here, first priority. 2 toilets for women, 2 toilets for men. Up to now, when we observe, I think workers of the contractors, if they are here, they misuse my toilet, which is there.
There's no way you start this kind of project without having a toilet. Or you could have negotiated with Paul that you are not building a toilet. You are using his toilet and you pay him.
Wamesema licha ya serikali kuitikia wito na kujenga ukuta huo, wanahofu kwani bado ni mfupi na huenda mifugo au watoto wakaingia upande wa ndani.
We wanted to talk about a perimeter wall going up 13 feet. But in the way my fellow vicar has said, this one, if you can measure, it doesn't even go about, you can just see by your eyes. You just observe by your eyes. It doesn't go to the measure that we were being told.
Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.